Mbalimbali za kimichezo, nipo na Dula Heavyweight. Upo vizuri mtaalamu?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga. Yeah.
Bana, wiki muhimu kabisa kuelekea kwenye michezo ya marudiano CAF Champions League. Kwa upande wa Simba dhidi ya Nsingizini, uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari wameweka viingilio hadharani, lakini ukiwaangalia Simba wanavyoongea ni wazi hii mechi wanaitaka kwa hali na mali, kama bado hawajawakatia tamaa Nsingizini. Dula.
Yeah, of course. Unajua Simba wanakumbuka, wana kumbukumbu nyingi kwenye michuano hii ya Champions League. Umeelewa? Na wanakumbuka vizuri kwamba Gaborone wameshawahi, namaanisha wale Jwaneng Galaxy wameshawahi kuongozwa bao 2 kwao, wakaja kufanya comeback hapa wakashinda kwa mabao 3-1 na waka progress kwenda hatua ya makundi, si ndio? Simba wana kumbukumbu hiyo, na kwa bahati nzuri Simba walichokionyesha katika mchezo wa kwanza kunaonekana kuna improvement kubwa, na mimi kwa upande wangu sioni namna yoyote ya Simba yani kwa seme namna yoyote ya hawa
Nsingizini.
Nsingizini Hotspurs kuweza kufanya comeback. Hiyo namna haipo kwenye mpira. Of course kuna mambo, kuna maajabu yanatokea, lakini kwa hali ninayoiona kwa muda ambao upo, naweza nikasema sioni namna yoyote ya Simba ya hawa Nsingizini Hotspurs kuweza kufanya comeback ya aina yoyote, umeelewa? Na kwa bahati nzuri nimepita mitandaoni nimeona kuna watu wanaanza kuona sasa ile jinsi ambavyo soka la Dimitar Pantev linapigwa na nini. Na kwa bahati nzuri nyinyi ni mashahidi zangu namba moja, kwa sababu kipindi ambacho namzungumzia huyu kocha nyinyi ndio mlikuwa mnanifanyia mahojiano, na nafikiri mlikuwa watu wa kwanza kupata kitu kikubwa kutoka kwangu, au sio?
Sahihi.
Mimi naweza nadhani kama daktari wa watoto. Unajua daktari wa watoto yuko vipi? Mtoto ukimchoma sindano anakuchukia, anakuona unamuumiza, unamsumbua, lakini mzazi anakupenda. Kwa hiyo mimi ndo daktari wa watoto. Kipindi nazungumza mapungufu ya Simba chini ya usimamizi wa benchi la ufundi lililopita, watu walinishambulia. Sasa hivi hao watu walionishambulia wanaungana na mimi kiaina kuanza kumsupport pira la kocha jipya ambalo mimi nilikuwa napiga kelele, na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kusema huyu kocha achukuliwe na Simba baada tu ya mechi ya Simba na Gaborone kumalizika katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi ni kama daktari wa watoto, na kile kitu ambacho Simba wamekionyesha kupitia kwa Dimitar Pantev, especially bao ambao lilifunga Kibu Dennis kutoka kwenye assist ya huyu Jonathan Sowah kwenye build up. Umeelewa? Build up kutoka kwa Yakubu, mpira umeenda kwa center back, center back kwa kiungo, kwa kiungo umeenda kwa full back, full back kwa mshambuliaji, mshambuliaji kwa kiungo, mshambuliaji goli, si ndio? Hiyo inaitwa build up, si ndio? Sasa mimi nakuja na reference tu kwa sababu haya mambo yote nilishayazungumza. Nikasema huyu ni innovator strategy. Ndani ya muda mfupi timu inacheza vizuri, timu ita display soka safi, kutakuwa kuna ubunifu wa kiufundi na kimbinu na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo nilishavizungumza before. Sasa leo nakuja tu na reference kwamba hichi kitu ambacho Dimitar Pantev wamekifanya, mimi nilikuwa nakitegemea. Sio, umeelewa? Nitakwambia kwa mfano tarehe 13 Septemba 2025 hii ambayo ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho kabisa akiisimamia hawa Gaborone. Ilikuwa ni dhidi ya Polisi 11. Aliweza kufunga bao, yani timu yake iliweza kufunga bao la aina ile ile likifungwa na Mfo Ngaswani. Umeelewa? No, la kwanza lilifungwa na Omphile Ramiagi na la pili likafungwa na Mfo Kaswane kutoka kwenye assist ya Karabo Fit. Haya mabao mawili yote yalifungwa kwa namna ile ile. Kwanza kwenye close range, yani maana mtu anapigiwa pasi zinapigwa mpaka inafika kwenye box, mtu anatapping tu mpira pia. Umeelewa? Kuonyesha lile biriani jinsi linavyopigwa. Yaani mpira unapasiwa tu pia goli. Umeelewa? Sasa mimi nikawa nasema huyu ndo ni Gaborone ni timu ambayo ilikuwa inafanya build up kutokea nyuma mpaka goli. Umeelewa? Watu wanaanza kuizungumzia sasa hivi. Mimi nishazungumzia before. Dhidi ya Santa Green tarehe 27 Agosti walishinda kwa mabao 6-1. Umeelewa? Katika hayo mabao waliofunga kuna goli ambao walifunga Lebohang Gisele. Unaona kabisa mpira ulipigwa pa, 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 kwenye build up mpaka mtu anaenda anautapi tu mpira kwenye goli. Hizi ni reference ambazo naendelea kuzitoa ambazo tutegemee kuona kitu hichi kutoka kwa coach. Sawa eh? Ya, kwa hiyo kupitia kocha huyu naamini mechi ya pili ndio watu wataiona sasa Simba ile Simba yenyewe nzuri zaidi. Yeah.
Ahmed Ally amesema baada ya mechi kumalizika kocha alionekana kuwa kutokuwa na furaha kwamba bado hajaridhishwa. Kama hapa mpira huu wa Pantev bado hajaridhishwa na kile anachotaka wachezaji wake wafanye. Ni wazi kabisa Pantev anaandaa bomu la kulipuka mitaa ya Msimbazi.
Yeah, of course. Hata mimi nilivyoangalia nikaona bado kwa jinsi ambavyo amekuwa akifanya kwenye, kwa mfano kama mabao matatu nilokupa mfano reference, mawili dhidi ya starting 11 ya Police 11 na mawili na bao moja ambao nimetolea mfano dhidi ya Santa Green ambao walishinda kwa mabao 6-1.
Sahihi.
Unaona kabisa kulikuwa kuna ile mabao yanafungwa kwenye close range. Nikisema close range inamaanisha mfungaji anakuwa ndani ya sita, sio ndani ya 18, ndani ya sita anaugusa tu pia unaenda golini. Kwa mfano kama ile bao ambalo wamefunga Kibu Dennis lile ambao amepewa assist na Jonathan Sowah, assist ya kisigino. Lile bao kulikuwa kuna alternative ya Kibu Dennis pia kuweza kutoa assist kutoka kwa Elie Mpanzu ambaye naye alikuwa ndani ya 18 akafunga bao kwenye close range kirahisi zaidi. Lakini pia hata kama angekuwa amekosa mpira yani maana yake labda kipa amesave au umegonga mwamba au nini, still kuna wachezaji wawili au watatu wa kuweza kumalizia kwenye second ball. Kulikuwa kuna Elie Mpanzu mwenyewe, kuna yule Anthony Mligo pamoja na Jonathan Sowah. Si umeelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo huyu aina yake ya mbinu ni kwamba yeye ana overload, anajaza wachezaji wengi zaidi, we overload ile safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kuna mchambuzi alisema hajaona tofauti ya Simba hii na iliyopita, hajaona kilichobadilika.
Kwamba hakuna kilichobadilika.
Sasa namwambia kitu kimoja, chini ya Fadlu, Fadlu alikuwa ana overload eneo la kiungo la timu pinzani. Dimitar Pantev ana overload eneo la ulinzi, safu ya ulinzi ya timu pinzani. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mchambuzi nampa hiyo somo la kwanza. Somo la kwanza kwamba Dimitar Pantev ana overload eneo la safu ya ulinzi ya timu pinzani. Alafu Fadlu alikuwa na overload eneo la kiungo la timu pinzani. Kwa hiyo mpira unaweza ukasirculate muda mwingi kwenye eneo la kiungo, back pass zikawa nyingi na nini na nini, eneo la kushambulia likawa butu. Ila huyu eneo la kushambulia linakuwa hatari zaidi kwa sababu yeye safu ya ulinzi inabanwa.
Sahihi.
Ndo nikampa mfano wa karibu hilo bao ambalo limefungwa dhidi ya Santa Green tarehe 27 Agosti 2025 akiwa Gaborone United kama kocha mkuu. Huyu ambaye anasema hajaona kilichobadilika. Si umeelewa?
Sahihi.
Yeah.
Simba kama watafanikiwa, ni mara ya saba kufuzu kwenye hatua ya makundi CAF Champions League. Ni wazi Simba bado anaendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kimataifa.
Of course, na kwa sababu umeniuliza nitakwambia jambo moja. Acha Simba iendelee kufanya hivyo kwa sababu kupitia Simba wanaonufaika sio Simba peke yao. Wanaonufaika pia ni upande mwingine, Yanga na vilabu vingine pia ambavyo navyo vinaanza kuiga mfano mzuri. Hata hivi vyeo ambavyo tunavipongeza, umeelewa, kutoa mjumbe wa kamati ya vilabu vya wanaume nchini Tanzania, Simba wanatakiwa wapewe pia heshima yao vile vile, kwa sababu imagine Tanzania isingekuwa na uwakilishi mzuri kwenye michuano ya kimataifa, nani angeifikiria hii? Kwa hiyo kuna wadau wawili ambao wanapaswa kupewa heshima pia na pongezi kama ambavyo pongezi zimekuwa zikishinikizwa. Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka, pamoja na Simba Sports Club, klabu ya Simba na viongozi wake ambao wamekuwa wakiwa na consistency ya kufanya vizuri kwenye ngazi ya kimataifa. Inakuwa timu pekee ambayo ikiingia group stage ina uhakika wa kwenda robo finali. Timu zingine zote hazina uhakika huo, zimeshindwa.
Na Ahmed alisema miongoni mwa timu ambazo zina uhakika.
Unaelewa? Yaani ikifika makundi ni robo. Timu zingine zimeshindwa kuprove hilo. Yanga walikuwa na nafasi hiyo wakashindwa kuprove msimu uliopita, si ndio? Kwa hiyo hizi nafasi ambazo zinakuja kutoka CAF, kutoka FIFA pia, Simba pia wapewe heshima yao, kwa sababu kama klabu inavyokuwa na consistency ya kufanya vizuri kwenye ngazi ya kimataifa, inatengeneza picha ya wale wadau wakubwa wa soka duniani na Afrika kwa ujumla, waone kwamba kumbe Tanzania kuna maendeleo ya kisoka yanaonekana.
Sahihi.
Simeelewa? Kwa hiyo sasa wanavyoona vile wanakuwa wanatafuta wawakilishi pia nao kutoka Tanzania, na ndio maana wanakuja sasa kupick baadhi ya watu. Kwa hiyo Simba anatakiwa pia wapewe heshima kwenye haya ambayo yanaendelea kwenye nchi.
Wapo wachambuzi ambao pia walisema Simba amekutana miongoni mwa timu dhaifu kabisa Nsingizini, kwamba hakikuwa kipimo sahihi cha Simba.
Hapo kwanza nicheke. Ngoja nikwambie kitu kimoja Singano. Silver Strikers ukiweka kwenye mzani na Nsingizini Hotspurs. Nsingizini Hotspurs ni timu bora individually, mchezaji mmoja mmoja. Umeelewa? Yanga wamefungwa na Silver Strikers. Siamini kama Simba wangefungwa na Silver Strikers. Siamini hivyo. Na imagine Silver Strikers walikosa wachezaji hawa wawili muhimu. Umeelewa? Kuna mwamba anaitwa Ernest Petro, yeye alicheza katika ule mchezo hachezaji. Na nilisema kuna Stan Davie naye hachezaji. Hawa wote Stan Davie ana goli moja tu kwenye ligi.
Na huyu Ernest Petro hana goli kabisa, ana assist moja kwenye ligi. Walokosekana pale ni vinara wa ushambuliaji kwenye kikosi cha Silver Strikers. Hapa unamzungumzia huyu, unamzungumzia Due, umeelewa? Unamzungumzia Due pamoja na huyu Chansinsi Maonga. Chansinsi Maonga ndio top scorer wa kikosi, ana mabao 5, assist 3. Ndio assist nyingi zaidi kwenye kikosi, ndio mabao mengi zaidi kwenye kikosi. Si umeelewa?
Sahihi.
Alafu anakuja Festus Due ambaye naye ana mabao 4 na assist 1. Wamechangia mabao 13 katika mabao 26 yaliyofungwa na Silver Strikers kwenye ligi. Imagine wamekosekana na bado wamekula kichapo. Kwa hiyo kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba wamecheza na mpinzani mwepesi na aliyekosa pia key players wake. Yaani sio tu mwepesi aishi hapo, no. Mwepesi na amekosa key players wake wawili ambao wamecontribute mabao 13 kati ya 26 waliofungwa.
Sahihi.
Si umeelewa?
Sahihi.
Sasa ukiweka kwenye mizania, hawa Nsingizini Hotspurs walikuwa wamekamilika na ni timu ambayo niliwahi kuizungumza ni multi source offense, inafunga kupitia mchezaji yoyote tu. Wanakufunga kupitia center back, kupitia midfielder, kupitia whatever. Wamecheza na Simba, lakini Simba wanaonekana eti kacheza na mpinzani dhaifu kwa sababu wamemdominate na watu wanasahau kwamba kuna substitutions za kiufundi zilifanywa na kocha Dimitar Pantev zikaenda kuzaa matunda.
Morris Abraham, Kibu
Umeelewa? Morris Abraham na Kibu wote ni substitutes. Morris ameassist, Kibu amefunga mabao mawili.
mawili, Hassan Soa.
Wilson Nangu alikuwa haanzi kwenye kikosi katika makocha waliopita. Ameanza kwenye kikosi, amefunga bao. Watu wanasahau hayo. Kwa hiyo ina maana kumbe huyu Dimitar Pantev kuna vitu amevisoma kwa mchezaji mmoja mmoja na ameweza kuvifanyia kazi na Simba inapata matokeo. Umeelewa? Ya, kwa hiyo sielewi kwa nini watu wanachukulia katika mzani wao. Na mimi nilikuwa mtu wa kwanza akasema Nsingizini ni timu ngumu.
Nimeona taarifa, barua zinatembea kwamba miongoni mwa mzee wa Yanga mmoja amepeleka barua kuwataka viongozi wa Yanga ya kwamba huu mchezo wanautaka sana wawaite sana mashabiki kwenda kupushi ni kwa namna gani Young Africans wanawafunga Silver Strikers hapa nyumbani. Na miongoni mwa ajenda yake ni kwamba wawatake mashabiki kuingia bure kwenye huu mchezo wa Yanga dhidi ya Silver Strikers.
Of course huyo mzee yuko sahihi kwa sababu Yanga ukiweka viingilio huwa hawafanyi vizuri, hawaingii uwanjani kwa sababu ya viingilio. Kwa hiyo mzee yuko sahihi, amefanya research akagundua aina ya tabia za Yanga, akagundua ni watu ambao hawapendi kutoa pesa kwenda kuangalia mpira. Sasa yuko sahihi huyo mzee, apewe pongezi zake. Umeelewa? Kuna jambo mimi limenichekesha sana. Unajua hilo jambo ni jambo gani kwanza? Wamemfukuza kocha, si ndio bwana? Sasa katika kumfukuza kocha wakatoa na kuna huyu digital manager wa Yanga ametoa sababu pale za kwa nini kocha amefukuzwa. Umeelewa? Akasema kwanza ni kawaida na nini na nini, of course. Alafu akaja akasema kwamba alipokuwa Marumo alienda kama shujaa, lakini baadaye wakaona hatoshi, wakataka kumpa kocha usaidizi, akagoma, akaenda Mazuru, wakaona hatoshi, akapewa ukurugenzi wa ufundi, akasepa. Alidumu Ashanti Gold siku 43. Sasa nikajiuliza, huyu jamaa hizi taarifa alikuwa hana before wakati kocha anasajiliwa au vipi? Kwa sababu kama wewe unafanya kazi kwenye taasisi yako na unaona kwamba huyu kocha tunamwajiri hana vigezo vya kuwa kocha wa Yanga sababu amefukuzwa ndani ya siku 43, alifukuzwa Oroa ndani ya mwezi, alikuwa kocha msaidizi Marumo kwa sababu hana mbinu, sijui akapewa ukurugenzi wa ufundi ya Mazuru. Sasa kwa nini usingetumia muda wako kutoa mapendekezo before hajachukuliwa kuliko kumpaka matope wakati anaondoka?
Unakuja kutoa.
Ina maana kila anayeondoka sasa utakuwa unatoa explanation za kumchafua. Sasa hiyo ni mbinu za wapi? Yaani najiuliza hizo ni mbinu za wapi? Wewe unaona ni sawa? Yaani kwamba kocha ameondoka, labda watu wa wadau mbalimbali wa mpira wanatoa maoni yao tofauti. Unaanza tena kuweka oh, sijui huyu amefanya hivi, sijui aliwahi kufanya hivi, unaanza kuweka zile rekodi zake mbovu mbovu. Sasa ina maana huyo ina maana hiyo taasisi hailindi basi wafanyakazi wake ambao wameachana nao, hawaachi kwa wema. Sasa sio sawa.
Dula, tunaelekea kwenye michezo ya marudiano, Singida Black Stars, Azam FC, Simba, Yanga. Unaziona timu zetu nne zote zikifanikiwa kufuzu kuelekea makundi ama kuna unaziona nyingine zikiangukia pua?
Of course naziona zinafuzu Zote.
Zote?
Yeah, zote naziona zinafuzu. Kabisa.
Muoni ambaye anaangukia pua?
Simuoni.
Hatumuoni hata mmoja. Mimi imani yangu inaniambia hivyo na natamani iwe hivyo, yeah. Of course, kwa upande wangu natamani iwe hivyo.
Sahihi.
Yeah.
Tumalizie na hili sasa, kwa namna ambavyo ongea na wadau wa michezo, kwa namna ambavyo unazitazama mechi za kimataifa, wewe kama mchambuzi una lipi la kuwashauri?
Mimi kwa sababu umenipa nafasi ya kuzungumza mimi cha kwangu mimi.
Of course.
Mimi nasema kwanza kuna watu nimwasamehe. Wale watu ambao kipindi cha nyuma waliwahi kunishambulia kwa sababu nilizungumza mapungufu ya kimbinu ambayo yalikuwa yanakabiliwa na Simba, wakanishambulia, mimi nimwasamehe kwa roho safi. Hawakuwahi kusapoti kazi zangu wala nini wala nini, ila nilivyokuja kuongea mapungufu ya kiufundi ya Simba walinishambulia. Leo hii wanaonekana kusifia kitu ambacho kimeletwa chini ya kocha mpya. Maanake wameona kuna mabadiliko ya kiufundi yametokea, ingawa hawawezi kuyaelezea, lakini mimi nimwasamehe. Yeah.